Lakini kikubwa zaidi kuliko yote ambacho nakiona, mazoezi ya siku zile hayakuwa kama ya siku hizi. Mazoezi ya siku zile yalikuwa ni mume nguvuze, yani kocha anayekuja pale atasimamia tu round, mnakimbia round ngapi? Unaona, atagawa timu mbili, zitashindana timu mbili, mwenye uwezo anapatikana hapa. Tofauti sana na siku hizi, mpira unafundishwa mpaka vipi uzuie, vipi utoe pasi, vipi upige kichwa, vipi nini. Sasa sisi kulikuwa na wachezaji ambao ukiwaona unaona kabisa ni wachezaji ambao mimi napaswa kumwiga yule, anavyo control, anavyotoa pasi, wachezaji wanavyo, yani sasa yani walikuwa na vipaji sana, wametufanya tucheze mpira, wametufanya tupende mpira.
Oh, ilikuwa ni talent kweli kweli. Vipaji.
Na kikubwa zaidi kuliko yote ni kwamba tulikuwa tunapata fursa. Kulikuwa na mipira wanaita bonobos, mipira ya Czechoslovakia wa shilingi 1, senti 50, senti shilingi 1 na senti 50, shilingi 2. Hii mipira ni size tofauti na mnacheza kwa watoto tofauti, inakuja kwa watoto tofauti.
Ndio. Kwa watoto tofauti.
Unaona?
Yes.
Kwa hiyo ulikuwa kila mtu anapata mpira wa size yake wa kujifunza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unakuja kukuta sasa hivi mtu ana number 5 anajifunza na mtoto wa miaka 4, haiwezekani. Unaona? Si umeelewa? Lakini sisi kwenye wakati ule tulikuwa tunapata mpira ule kabisa unaostahili kupata.
Nakuelewa vizuri sana. Kutokana na size na okay.
Na hata tukaenda dukani, maduka haya ya kawaida yanauzwa mchele, sabuni, nini, ndio yalikuwa yanauzwa hiyo mipira. Kwa hiyo ukienda kununua mpira, mnaenda kununua mpira ule wa size yenu.
Mipira, okay. Wa size yenu.
Ule ambao mnaona kabisa huu ni size yetu.
Okay. Interesting.
Ya, mpira wa size yetu, na kila mtu alikuwa anaweza kumiliki huo mpira. Na tulikuwa tuna michezo mingi tu ya kumiliki mpira. Kuna magoli ya tatu kutoka ya kupiga vichwa, kuna magoli ya kufunika, kuna kupiga sijui nini, kuna jinsi gani ya kucontrol. Kulikuwa na table ambazo tunachora, tunashindana kama tuko wanne, watano, wa sita, jinsi gani ya kufanya juggling.
Wow.
Ya, tunafanya juggling aidha kwa mapaja au kwa mguu ndani au kwenye kamba, si ndio?
Yes.
Au labda tunashindana kwenye vichwa, nani anaweza kupiga, au ni kwenye mapaja tu, unaona?
Kwenye vichwa.
Na sasa unaweza kukuta yani katika mazingira kama hayo, kumbe tulikuwa tunajifunza kitu ambacho ni muhimu sana kuliko vile ambavyo tulikuwa tunafikiria.
Muhimu sana kukuza ile talent kabisa.
Unaona? Sasa tulikuwa tunaweza kufanya hivyo vitu. Kulikuwa kuna corners, tunapiga corners matatu kutoka. Yaani kona inapigwa, mtu akifunga goli la tatu, yeye ndo anaenda kuwa goalkeeper. Kwa hiyo wachezaji wengi wa sisi tulikuwa tunacheza hii game inaitwa kipa na beki.
Yeye ndio anakuwa kipa. Ulikuwa unajua kuwa kipa na ndani. Okay.
Naona lazima ilikuwa hiyo kipa na beki. Kwa hiyo unakuja kukuta wachezaji wengi wa wakati wetu sisi, akiwa defender anakuwa defender kweli kweli. Akiwa midfielder anakuwa midfielder kweli kweli.
Kweli kweli.
Akiwa striker anakuwa striker kweli, kwa sababu ameshapitia kwenye mafunzo yote hayo.
Yote hayo, okay.
Unaona? Kabla timu ya pili, kabla ya hizi mbili za juu haijakuchukua kutoka huko chini.
Kwa hiyo unakwenda stage by stage.
Yani hivyo ndivyo tulivyokuwa